Mtazamaji, utakubaliana nami nitakaposema wanyamapori ni faraja ya Kenya, kwa kuwa ni mojawapo ya vivutio vinavyowafanya Wakenya kujivunia rasilimali zao. Ila hili linatishiwa na kuangamia kwa wanyama kupitia uwindaji haramu, licha ya hatua ambazo zimebuniwa kudhibiti hali hii. Tafakari haya. Ndovu watatu hufa kila siku nchini, na bila shaka hizi ni takwimu zinazoibua hofu. Mipakani, pembe moja ya ndovu inauzwa kwa takriban shilingi 15,000 kwenda juu, na soko kuu ni katika nchi za Uchina, Ufilipino na viunga vyake. Carol Nderi na taarifa hiyo.
Huku makali yakiendelea kunolewa kuhusu uhamasisho dhidi ya uwindaji haramu, ni kana kwamba wanaoendeleza uhalifu huu hawasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Takwimu zaonyesha kuwa ndovu 1500 wameuawa katika muda wa miaka 3 imepita.
My work here is to engage the local people, conservancies, KWS, police, everybody.
Tayari yeye na wenzake wametembea kilomita 800 kwa minajili ya kusambaza ujumbe wao.
People have used the advantage for many years now of a very weak law like wildlife law. It was, I mean, what we have now is not strong enough to stop people from doing this.
Tukishika mmoja yao hakuna kusamehewa, kupeleka mpaka jela, mpaka hata egg, wapeleke egg.
David Letoie amerejea kutoka Uingereza baada ya kuibuka mshindi wa tuzo la mazingira la Whitley.
Because of the problems and where I was brought up, I got a lot of interest on wildlife conservation, particularly on the problems that are facing my community in Samburu, and also the problems facing the wildlife, like, for example, the poaching on elephants and the land degradation, which is really a big issue on Grevy zebra conservation.
To end this issue of poaching is to step up the penalties.
Lakini ikumbuke kuna uhusiano baina ya mazingira bora na uhifadhi wa wanyamapori. Kwa wastani ndovu watatu wanauawa kila siku na wawindaji haramu, na bila shaka hili ni tatizo ambalo linaathiri uhifadhi wa mazingira na suluhisho la dharura linahitajika. Carol Nderi, KTN, katika eneo la Archers Post, Samburu.